Nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Lakini tuelekee huko katika mataifa ya Ulaya ambapo anguko la uchumi ambalo halikutarajiwa katika mataifa hayo linazidi kuyakumba mataifa mengi, na wakati huu mfumuko wa bei katika ukanda wa Ulaya unazidi kupanda chini ya ilivyotarajiwa zaidi. Hata hivyo, hili linatokea zaidi katika mataifa kama vile Ujerumani na baadhi ya mataifa mengine ya nchi za Ulaya. Mfumuko wa bei katika kanda ya Euro uliendelea kupanda kuanzia mwezi wa Novemba, lakini chini ya ilivyokuwa imetarajiwa. Hata hivyo, kwa upande wa Ujerumani ilikuwa miongoni mwa nchi ambazo zilipinga mwenendo huo. Mfumuko wa bei katika eneo la sarafu moja ya Ulaya umezidi kuongezeka kwa mwezi wa pili mfululizo, ingawa ni chini kidogo kuliko ilivyotarajiwa. Lakini kwa Ujerumani, viwango vya mfumuko wa bei vilibakia juu ya wastani wa Eurozone. Kulingana na ofisi ya takwimu ya Eurostat yenye makao yake Luxembourg, wastani wa bei za watumiaji mnamo mwezi wa Novemba zilipanda kwa asilimia 2.2 mwaka hadi mwaka, chini kidogo kutoka asilimia 2.3 iliyotabiriwa. Mnamo Oktoba walikuwa wameongezeka kwa asilimia 2 na Septemba na asilimia 1.7. Ukiangalia nchi binafsi za ukanda wa Euro, Ubelgiji ilipata ongezeko kubwa zaidi la Novemba kwa asilimia 4.8. Romania ambayo bado haitumii sarafu moja ilikuwa na mfumuko wa bei wa juu wa asilimia 5.4, wakati Croatia ilikuwa ya tatu kwa juu kwa asilimia 4. Wachambuzi wa mambo wanasema ongezeko la pato lilichangiwa na ukuaji wa asilimia 1.6 katika shughuli za uhandisi wa kiraia na kupanda kwa asilimia 0.7 katika sekta ya ujenzi na faida ya asilimia 0.5 katika shughuli maalum za ujenzi katika eneo la Ulaya mnamo Oktoba mwaka 2024 ikilinganishwa na mwezi uliopita. Ongezeko kubwa zaidi la kila mwezi la uzalishaji wa ujenzi limerekodiwa nchini Slovakia, Austria, Hungary, Ureno, huku kupungua kulikoonekana zaidi nchini Poland pamoja na Romania. Mipango mingi imepangwa juu ya kuratibu namna uchumi wa mataifa hayo unavyozidi kuyumba. Mfumuko wa bei nchini Ujerumani uliobaki juu ya wastani wa asilimia 2.4, ambapo Ufaransa na Italia zikibaki na chini ya asilimia 2. Viwango vya chini kabisa vya mwaka vimesajiliwa huko Ireland, Lithuania na Luxembourg, huku mfumuko wa bei ukishuka kutoka kiwango cha juu cha asilimia 10 uliofikiwa mwishoni mwa mwaka 2022 kufuatia uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine. Mwelekeo wa kimsingi unasalia kuambatana na lengo la muda kati ya Benki Kuu ya Ulaya ECB la asilimia 2. Uzalishaji wa ujenzi wa Eurozone pia juu ya wakati huo huo, ambapo uzalishaji umekuwa ukipungua zaidi kutokana na vikwazo ambavyo vimewekwa kwa nchi ya Urusi kutokana na vita vyake vinavyoendelea. Kulingana na data ya Eurostat, pato la ujenzi liliongezeka kwa asilimia 1 tu baada ya kuteseka kwa kushuka kwa asilimia 0.3 mnamo mwezi wa Septemba, na hii iliwakilisha ukuaji mkubwa zaidi tangu mwaka 2023 mwezi wa Februari. Wachambuzi wa mambo wameenda mbali zaidi kusema kwamba hali ya maisha ya mtu mmoja mmoja inazidi kuwa ngumu, lakini pia sababu kubwa zinazotajwa ni pamoja na vita vya Ukraine, ambapo mataifa magharibi yametumia fedha nyingi kwa ajili ya kutumia na kuilinda Ukraine dhidi ya Urusi. Hii ndio sababu kuu ambayo imetajwa na wachambuzi wengi kwamba mataifa hayo yametumia fedha nyingi kuratibu vita huko nchini Ukraine, lakini pia mataifa hayo ya Umoja wa Ulaya yamekosa gesi asilia ambayo wamekuwa wakiipata kwa bei nafuu kutokana na vikwazo walivyoweka kwamba hawatanunua gesi kutoka nchini Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanatokea katika mataifa ya Ulaya. Hali ya uchumi imezidi kuporomoka na kwamba vita vya nchini Ukraine vinatajwa kwa kiasi kikubwa kama sababu, licha ya kwamba janga la Uviko 19 nalo pia ni sehemu ya kuanguka kwa uchumi wa mataifa hayo. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.